Mimi niko na kaza kila muda. Oya, toa hela, toa hela. Wewe mteja
Angekuwa Aisha ungemweza.
Ah, sikiliza. Hiyo mimi sijapenda zile hela zangu za mfumo, sitaki zulumiwe.
So mimi ndo sijapenda. Wewe tu unaenda pale unachekesha changu.
Wewe sio mdaiji, wewe tunakana mteja, unaongea naye, unamchekea chekea.
Sasa mimi naye kwa nadai.
Wewe nani?
Mimi naye kwa nadai. Mimi naye kwa nadai.
Wewe mimi ndo niko nadai.
Kwa sababu wewe bosi ndo anikoromea.
Sikiliza Mzumeni, nilichogundua wewe mlegezaji.
Ah, wewe ndo mlegezaji. Bosi wewe unaogopa.
Naomba unisikie, tunabishana tunaongea.
Hatubishani.
Ila haya nisikilize.
Sikiza bosi. Eh.
Ila zangu za mfumo sitaki nidhulumiwe. Rafiki yangu tuenda kwa mteja, alafu eti unamwangalia unaleteana na mapenzi. Vipi demu wako?
Mfumo mfumo wo, uo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo wo. Mimi nimekaza bosi. So wewe ndo ulikuwa unakonyezana naye.
Oya, sikiliza. Mimi ningesema nichukue wa ndugu zangu wa Matombo, ningekuja na huku ningedai. Ya, ndugu zangu wa Matombo hapana. Na ndugu yangu anaitwa Kalia Chuma, na ndugu yangu Kamanda anaitwa Bunywe. Hawa hawacheki hawachekeshi. Nafanya kazi na wewe, eti unamdai mteja unamlegezea. Nyoko nyoko. Oya, sikiliza. Hela zangu mimi sitaki nidhulumiwe. Ule mfumo hujui nimezipataje?
Bosi, mimi nimekwambia vitu chukue vitu, wewe ukaniambia oh sijui nini nini ataleta jioni.
Kwani ulishindwa mimi kukataza usingeingia ndani ukachukua vitu?
Ah, bosi, wewe sasa umeanza kuleta maana mnakonyezana maana mimi sielewi.
Mimi nimekonyeza.
Ah, ah.
Nimekonyeza. Wewe naye kumbe mmoja hapo anataka mfumo ufilisike.
Hamna, tufanye hilo nimefanya mistake.
We mtu unadai mteja, unashindwa kuingia ndani ubebe masabufa, ma TV. Oya, sijapenda, sijapenda chance.
Wewe ndo sawa bosi, ila wewe ndo ulinituliza. Ila sawa, haina shida, ondoka.
Ndio. Jama. Oya, hela zangu leo nataka kushirikiana kunifilisi au?
Basi sawa bosi, tuondoke. Tuondoke bosi. Yaisha.
Lozi shoga yangu vipi?
Poa, niambie rafiki yangu.
Poa za siku nyingi.
Ni nzuri lakini naumwa hii wiki, yani siko sawa.
Pole, ndio maana nimekuja kukuona, maana nimeona muda mrefu sijakuona ujue.
Asante vile kwa kunijali na kunikumbuka.
Sasa shoga yangu unaumwa ndio usitoe hata taarifa.
Usijali, pia nisamee maana vile sikuweza kukupa taarifa before.
Haya, hamna shida, mimi nimekuja kukuona, nimefurahi kukuona. Alafu unajua wakati nipo kule njiani, nimefika hapo kati, nimekutana na Aisha.
Mkutana na nani?
Aisha.
Aisha huyu huyu? Ala, kwa nini sikuwepo? Ah, yaani mimi nina bahati mbaya na huyu binti. Kila mtu nimekutana na Aisha, lakini mimi vile kila nikimtafuta kila kona simpati. Huyu ana machale na mimi huyo.
Shoga yangu Aisha amekutamkia maneno machafu. Aisha amekusema vibaya. Sasa nikaa najiuliza, mbona Lozi hana shida? Akaniambia wewe hana shida kwako, lakini mimi kwangu nikimpata nikakupangia wewe.
Huyo vile ni muongo. Yaani angekuwa ananitafuta mimi kama ninavyomtafuta yeye, angetimba nyumbani kwangu. Mbona vile nyumbani kwake kila nikimtafuta simpati, lakini yeye kuja nyumbani kwangu mbona haji? Na mimi vile niko muda wote, ila kuna watu nikikutana nao tumekutana na Aisha, ila mimi sijawahi kukutana naye. Halafu kitu kingine, mimi wa kupigwa na Aisha, ila yule Aisha kuna kitu vile ananitafuta.
Fanya chochote kibaya, kakupangia sana koo. Sijui kwani shida ni nini labda.
Nilichezesha mchezo. Baada ya kuchezesha mchezo, huyo Aisha alivyopokea tu lile jina, asinikimbie nini? Haina shida. Huku na huku kumtafuta, nikambahatisha vile siku moja ameshika simu. Nikamkamata, nikamzibua na nikamnyang'anya simu yake.
Sinakwambia kaongea, kaongea, mwishoni akaniambia na mimi mwenyewe kanchamba. Kaniambia, "He, kwani unajionaje? Sijui nini. Hapo kwenye nimetoka zangu home, naenda zangu kujiandaa, naenda kuogelea."
Anaenda wapi? Wala usijali. Kwanza vile nashukuru kwa kunipa hizi taarifa. Ila huyu Aisha ujue nafanyaje? Nataka nimvizie mida ya asubuhi alfajiri saa 11 niko nyumbani kwake. Au nimvizie saa 4 za usiku. Nitamkamata tu na nitamtia mikononi mwangu. Na ujue nikimtia mikononi mwangu nitamzibua lile jicho lake, maana ndio anajivunia nalo vile anatamba nalo mdomo sijui ni na nini. Lakini yule nguvu hana kwangu na haniwezi kwa chochote Aisha. Kama kweli angekuwa yeye ana mabavu angenifuata nyumbani kwangu. Mbona yeye ananikimbia kimbia?
Kwenye simu yake kwanza tu kanionyesha hizo hela alizonazo ni nyingi.
Sema kweli.
Yaani nyingi. Ananitambia, "Wewe umeona, unaona nishow kwenye account sijui nini nini. Pesa nyingi."
Lakini Mary, si unanijua. Mimi ukiniona naongea kama masiala, ila nikimkamata mtu huwa simwachagi salama.
Sasa Aisha vile nitadili naye, wala hata usijali rafiki yangu.
Pole shogangu, lakini kakusema vibaya.
Maana yule ananitafuta sana. Alafu kitu kingine, yule pale hajanijua mimi. Na si unanijuaga mimi vile nikimkamata mtu simwachagi salama. Na kama anajiproud kamba kanipiga mimi, mbona ile siku alikimbia? Alikimbia nini?
Haya yangu macho nione mpambano wenu, maana yeye kakupania, wewe umempania.
Haina shida lakini.
Ah, shogangu mimi nikuja kukuona, kujulia hali.
Pia nashukuru, asante kuja kuniona na kunipa hizo taarifa.
Hivi ndo inavyotakiwa.
Sio tu umeanza kwenye.
Hizi hela lazima uwe mkali kama hivi. Hii kiutaalamu mnaita nchi ngapi?
So.
32 iko wapi?
Wewe angalia hapo utaona. Na sehemu inaandikwa hapo, umeona?
Mwi. Kweli nimeiona. Oya, huu ndo mfumo. Hizi ndo napenda kazi kama hivi. Afu wewe, Bunye uko wapi mbona mnafanya kazi nusu nusu?
Bunyo nimempigia simu kuna sehemu kaenda. Kuna kazi kapewa. Kwa hiyo leo hayupo.
Halo we. Oya.
Mimi nikwambia nitakufanyia kazi.
Mimi nimekupenda.
Wewe tulia.
Hivi ndio inavyotakiwa unapofika simu usilegeze. Yaani hata kama mtu kana
Basi haina shida. Haina shida, hata Aisha tukikutana naye tunamalizana naye.
Oya, akikutetemeshia lile tetema lake likatae.
Sala nini?
Likatae.
Nini?
Kwa hivi naenda navyo nyumbani au?
We, Shenzi, nyumbani wapi? Hivi vinaenda kukaa ofisini, vikitoka ofisini anapoleta rejesho anakabidhiwa vitu vyake.
Na asipoleta je?
Asipoleta ndiyo tunaenda kuuza, narudisha haya mfumo. Wewe unataka ufanyeje? Labda wazo lako
Basi imeisha.
Unajua baada ya kufumua anafumuka navyo.
wewe ufumuke navyo.
Basi imeisha.
Kamanda,
Naam.
Imeisha hiyo.
hoya, ushaanza kuniingia mbele kwa mbele.
Hapana.
Imeisha bosi.
Oya, hiyo nimeipenda.
Imeisha bosi.
Kuna nyimbo inaitwa Shika huyo, nimempakia mkongo.
Toki mtu.
Hii tumempakia mfumo. Huu mfumo ndo unavyotakiwa. Hizi ndo mali zangu.
Sawa.
Liwashe liwe linanipepea. Chance. Oya, usikope la mfumo ukiwa una hela kurejesha. Sitaki mapenzi. Chance. Haya, twendeni vijana.
Wewe acha tu. Yaani mimi nisiishi mtaani kwa amani udemu. Wewe subiri. Yaani nikimuona wewe subiri. Anifanya mimi nisiishi mtaani kwa. Wewe Aisha. Wewe Aisha. Wewe Aisha. Udemu bwana masiala sana udemu. Ndio wale walikuwa wananiambia wanangu yani. Ndio anayaona sasa hivi. Wa mimi udemu nikimuona mimi namkanyaga wewe subiri. Bali ilikuwa narudi mtaani.
Mfumo wo mfumo wo huo mfumo wo mfumo wo mfumo wo mfumo wo.
Wa wanangu, kama mnavyojua au sio? Mimi ndo kontawa wa parodi.
Yeah.
Oa oa we. Vipi hapo?
Inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Bado pombe.
Fresh.
Karibu mwanangu maskani yetu.
Baridi mwanangu hapa kwenye buruda tu.
Show kali. Tulikuwa umetukuta katikati ya mada au sio? Mchongo uko vipi? Wa kama kawaida mnajua kabisa mimi kontawa bodaboda hapa hakuna soni jua au vipi? Nina miaka 5 kwenye bodaboda ndugu yangu. Sijawahi kumiliki bodaboda hata hii moja. Kila nikichukua mkataba miezi 3, 4, 5, bosi anachukua Honda. Hiyo yote mikazo wewe mte. Si unajua? Hapa sasa hivi nimekaza ndugu yangu. Si unajua nimekaza, nimechukua Honda miezi 12. Nimekaza mpaka miezi 11, umebaki mwezi huu mmoja. Naona bosi kaanza kuniletea chokochoko, ngambia wewe nitakukomesha, hii Honda itabaki mikononi mwangu. Si unajua? Katika pita pita zangu nikakuta kuna maneno yanaongelewa, oa kuna mtu anaitwa Kobelo anakopesha kopesha mwanangu michongo ya pesa. Nikasema hapo sawa. Nimeenda kwa Kobelo, nimechukua mwanangu 150,000. Au vipi? Yaani bosi mwaka huu.
Kwenye mikopo jamangu huyo tayari ashafeli huyo hapa. Huyo amezamini demo huyo. Demo wenyewe amepeleka rejesho hili mpaka leo amuoni, wanambana bana, umuuliza analala wapi huyo? Muulize.
Mwanangu kwanza una wapi?
Yaani mpaka sasa hivi unavyoona mimi hapa nalala kwa mshikaji wangu. Ah.
Oh, yani nikiingia mtaani kwangu wale manyungu wanaingia muda wote.
Ashafeli.
Unajua?
Oa
Unampata yule demu Aisha yule.
Ndio namjua, si yule demu shangingi namna gani vipi?
Yaani yule mama. Ehe, kumbe unampata mwanangu eh?
Ah, bado pombe.
Yule mtoto si unajua? Yule demu mwanangu katika mazingira fekeche hapa na pale, kanaambiwa kuna sehemu na mfumo, umeshanielewa?
Sema mwanangu, kabla hujamaliza hiyo story ushayumba. Unatuzalilisha maskani. Mwanangu nilikuwa nakuona kama unaitikeli mwanangu. Nilikuwa nakuona kama mwanangu unaitikeli. Yaani wewe mwanangu, yaani unamdhamini demu, unamdhamini mchumba. Mchumba anatakiwa kudhamini wewe mboi. Vipi sasa mbona unafeli?
Amefeli kishamba.
Yaani hapo ndo nimefeli.
Ushanielewa? Mimi kuna lijimama lishangingi limejichanganya, limeingia kwenye mfumo.
Ha?
Ah?
Yaani limenidhamini, nimeenda kuchukua mkopo 150,000 nilikuwa nadaiwa kwa bosi wangu. Wewe unaendaje kumdhamini hela mchumba? Mchumba anatakiwa kudhamini wewe hela. Wewe nini omboi? Mbona tuyumbisha ndugu yangu?
Da. Sasa wanangu mnanikandia au vipi?
Sisi tunakuelekeza lengo ujifunze.
Tu kandia.
Hapo kama mnanikandia bwana, mnanikandia.
Akili kumkichwa.
Umefeli baba.
Umefeli, umefeli,
Mnanielekeza vipi kama hivyo?
Tusikutane bana.
umefeli ndugu yangu.
Tukikaa kama hivyo wanangu soka tunakandiana bwana.
Siku zote mwanaume ndo anadhaminiwa, ila mwanamke hazaminiwi. Huwezi ukawekea mzamana mwanamke, ushafeli.
Baridi basi, baridi basi, tuendelee na stori yako.
Mimi mwenzako sasa nikuelekeza labda kitu ambacho ukijui. Kuna shangingi mwanangu lijimama limekuja kwangu, oh, toto badi, mimi nataka nikudhamini, mimi nakuelewa, sijui hivi na hivi, mambo kibao. Kaambia baridi mama.
Kwa maana wewe mwanangu unataka kulelewa, sio?
Ah,
Eh.
Asi umesemaje mama au umesema?
sasa li mama si limefagilia au?
Mama.
Mimi li mama kufagilia na huyu hapa kudhamini watu, kipi bora? Alafu mwanamke, mimi nimedhaminiwa. Kanifuata kanidhamini.
Sema baridi. Sema uhakika.
Baridi tuendelee.
Hapo.
Sasa unasemaje?
Tuendelee kwenye mada basi.
Kuna limama mwanangu limenidhamini ili mradi tu nimalize mazingira yangu mwanangu, Honda iwe mali yangu au vipi? Ndio habari ya tauni. Wewe hizo habari za kwenda kudhamini wachumba utajua wewe ushafeli. Sisi hapa mjini ndio makontawa tunaishi kiivo. Na huu mwaka wangu.
Na sema mwanangu unajifagilia kinoma.
Sio unajifagilia na waelekeza.
Au sio?
Au sio? Alafu nyinyi mnakandia. Huyu mmemkandia amesema amefeli. Au sio? Na mimi mnaniambia nimefeli, si ndio?
I say. Ila baridi sio mbaya.
Baridi sio swala, tuendelee.
Bado pombe wanangu, bado pombe, haya ndo maisha, au sio?
Au vipi? Kama umempigilia mshangazi mwanangu, tuchukue miele leo utawala. Au vipi? Usisahau za maskani.
Wasema nini? Mimi ngoja niwaache. Kwa sababu kuna simu hapa naona imeita, kuna abiria natakiwa nimpeleke Mbezi.
Au vipi? Hapo kwenye buruda.
Bado poa.
Au vipi?
Mary, kama unavyojua mpenzi wangu jinsi gani ambavyo nakupenda. Napambana, na force, napigika kwa ajili yako. Yaani hapa kwenyewe ninavyokuambia, mamangu katoka kunipigia simu, ana shida 100,000 tu, namwambia mama mimi sina. Maisha da magumu. Hela yote nimekupa wewe. Nimepambana kadri ninavyoweza, hela yote nimekupa wewe. Yaani ni jinsi gani ambavyo mimi nakupenda. Wewe unahitaji kitu gani labda ili unielewe?
Lakini baby, kunihudumia mimi jukumu lako. Masuala ya mamako mimi hayanihusu. Yaani ni vile tu mamako ni mamako na mimi ni mimi. Kwa na mimi unatakiwa play part kama ni mimi mtu wako na mamako ni mamako.
Kweli ndio maana na mimi nimefanya hivi ili mradi tu mambo yawe sawa mke wangu, au nimekosea?
Kwanza nini baby, unajua?
Ah.
Ila kina nusu yenyewe ulionipa mimi hainitoshi.
Haikutoshi.
Nikanunue vijola sijui unajua tena nywele zenyewe ndio hizi natakiwa nibadilishe sijui nini haitoshi, niongezee basi hela hata kidogo.
Sema nini, hizo ndo story ambazo unahitaji kuzisikia.
Eti.
Wewe ukiniomba hela mimi nafarijika, kwa sababu usiponiomba mimi hela utamuomba nani? Na mimi ndo baba chanja wako, mimi ndo kila kitu.
Basi sawa babangu, fanya hivyo basi.
Pesa kitu kidogo kwangu, mimi nitakupa kila kitu. Hebu nipe mate kidogo mpenzi wangu. Tuhesabu hela hizi. Watoto wazuri wanahitaji kugharamikiwa jamani. So unakuwa na watoto wazuri kudadeki hata hela huna.
Mtoto kama mimi ushinde kunigaramia.
Eti mtoto Mary.
Ah, Totobadi. Ah, Totobadi.
Asante baby.
Oa, inakuwaje hapo?
Ya fresh, naona uko Mbezi.
Eh, niko Mbezi kwani kama unavyoona.
Da.
Ah, unahesabu vichenchi.
Lakini vijana mnanifuatilia kweli yani.
Baridi, tutakutana maskani. Au vipi? Fresh. Mimi naenda hivi mwanangu. Baridi.
Sema nini mamtu?
Niambie.
Kila unachotaka mimi nahangaika na. Si unajua? Lakini toka tumeanza mahusiano yetu sasa hivi ana miezi kama 8. Huja yeye kuja hata geto. Nyumbani kwangu upajui. Yaani hata siku nikikupigia simu mama yangu mimi naumwa hata kwangu upajui. Sasa hapa cha kufanya, mguu wako mguu wangu, wese limejaa full tenki. Funguo ipo, tuondoke mpaka wapi? Nyumbani. Au unasemaje?
Lakini baby, nikisema nije kwako sasa hivi nitachelewa shughuli. Si unajua sasa hizi natakiwa niende nikaanze kuangalia mambo ya sare, sijui vijola, muda utakuwa umeenda sana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba shughuli ina maana sana kuliko mimi mmeo, si ndio?
Lakini baby usijali. Unajua nini? Nikimaliza tu shughuli, simu ya kwanza nakupigia wewe afu nakuja geto, au unasemaje?
Na siku zote unaambiwa kwamba mtu mzima akosei. Si unajua? Mimi niko na wewe, wewe uko na mimi. Na kuamini, unaniamini.
Yeah.
Sitaki uniangushe basi. Sema nini siku naona kuna mtoto fulani kapita pita, Toto Badi ndo sijui ndo Mbezi hapo.
Sikuangushi.
Huyo mtoto najua anaweza akaenda kuleta maneno kijiweni kule mtaani. Sasa ngoja nimuwahi asije akaenda kuharibu, namjua yule.
Basi poa baby, usijali.
Jitahidi.
Baadaye nakupigia.
Baadaye simu moja, so natuma meseji 7, wewe unanijibu meseji moja, zitakuwa dharau.
Yaani mimi ndo nitakupigia wewe.
Bado pombe.
Haya basi poa.
Ngoja nikuache mpenzi wangu.
Haya.
Au sio?
Baadaye.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Bye.
Mfumo wo mfumo wo. Huo mfumo wo mfumo wo. Mfumo wo mfumo wo. Huo mfumo wo mfumo wo.
Hai.
Hai.
Mambo.
Poa, sijui wewe.
Mimi mzima, pole.
Ah, pole.
Pole majukumu.
Pole na majukumu. Sasa majukumu kwa mtoto wa kiume iko kitu cha kawaida. Mtoto wa kiume lazima ujitume, sawa? Usipokuwa na majukumu wewe sio mtoto wa kiume. Wewe utakuwa mvulana, sawa? Kwa dadangu, haya nashukuru. Nawe pole kwa majukumu.
Asante.
Haya.
Nilikuwa na shida.
Shida gani?
Kwa nahitaji mkopo.
Mkopo? Wewe umeniambia unataka mkopo. Mkopo njoo ofisini.
Hapana, nilikuwa nahitaji kwenda tu nyumbani kwangu, maana kuna surprise nimekuandalia kwa ajili yako.
Sasa hiyo kwako tena nifuate nini? Surprise gani unanitia kwako? We. We.
Nilikuwa nasema kwamba nataka twende mimi na wewe nyumbani kwangu ukakague, alafu pia kuna surprise ndani nimekuja kuandalia kwa sababu yako. Alafu tuone kama je, mkopo napata ama sipati.
Hapa sikiliza. Uko unataka nini?
Nilikuwa nataka mkopo.
Sasa hapa mimi nakwenda ofisini, lazima nikakutembelee kwako huku huku.
Mimi ni huku.
Huku. Haya sawa twende.
Mfumo wo mfumo wo. Huo mfumo wo mfumo wo. Mfumo wo mfumo wo. Huo mfumo wo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani.
Wewe kiukweli kwa michezo hii ulionipa, ukweli nimeridhika na huduma yako. Kitendo cha kusema kwamba kuna surprise yangu, ili nasema ili ni surprise, wazungu wanaita gift. Gift. Zawadi. Nimeipenda. Sawa? Kiukweli hivi ulivyo, mimi naweza nikasema sasa hivi tuende ukachukue 500,000 cash. Bila mdhamini, bila mbambamba. Mtoto umejua kurojosha mwili yangu. Hapa nilipo mwepesi. Jamani, chenga kama za Messi. Oya, Kobelo nimekwama, nimefungiwa ndani. Sikiliza, mtoto fundi. Njoo ofisini, usije na mdhamini. Sawa? Oya, usije na mdhamini, njoo wewe tu. Mradi nishakujua kwako na nishajua vyuma vyako na nishajua michezo yako.
Yaani hapo ndo kwanza
asubuhi. Bado mchana, bado jioni. Basi mimi sitaki kujicholesha hapa, hata sija kasema ho tayari huyu Kobelo anakopesha watu kwenye hela kwenye vyumba vya watu na
Mfumo wo mfumo wo.
Huo mfumo, mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo, huo mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo, huo mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo,
Nimekuja mwanangu nishakula hela hapati, mwanaume mimi nishapita. Tunakuja na hicho tunakutana analumbana lumbana nini nini. Sema ah, Aisha. We Aisha! Aisha! Kama upo mamangu nifungulie mwenzio. Na hamu mimi Aisha, ushaniteka mwenzio wako kwenda wapi mimi zaidi yako? Aisha! Ah, mlango kafunga sijui kaenda wapi. Ah, kwa upwilo unakuwa nao wote mimi mwenzenu. Da. E Mungu nisaidie. Aisha! Ha. Sijui nikae nimsubiri. Sema hapa nikimsubiri unashangaa Bunye huyu anakuja kudai hela. We Bunye basi niachie. Aisha! Aisha! Ah. Bunye usije basi. Aisha, Bunye akija usimpe hela mpaka nije mimi. Aisha, ah, asa umefunga mlango wa nini mamangu? Ulikuwa hujui kama mimi mwenzio ndio ushaniteka. Yaani unavyoniona nikitembea filigisi nyongo zote zinakuanza. Upwilo mimi nitaupeleka wapi? Bunye naye akija sija kaja kudai hela ukampa, mimi nikija ukanyima, upwilo nitakufa nao mimi na mimi sina mwanamke. Wewe Aisha. Aisha! Ah! We Aisha! Ah! Ah, nitaanguka basi. Ah! We Aisha, mbona uko na roho mbaya? Mtoto wa watu usiku kucha na kesha na kulinda wewe. Ah! Yaani kulinda kote kule. Sawa umenipa mara moja ila nilienjoy. Yaani ule mchezo ndio ushanizoesha mtoto wa watu mie nikikaa huko nalinda nikija hapa na kesha usiku. Sasa leo unanifungia mlango mimi nitafanya nini mtoto? Ah! Bunye usije kuchukua hela, Aisha akashalipa mwaka mzima. Niachie tu mimi aende kunitoa upwilu mwenzio. Mimi mwenyewe ndo unajua domo zege ndo mpaka hivi. Unyungu ndo unasababisha mimi napata mtoto mzuri kama huyu. Ah!
mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo, huo mfumo wo, mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo.
Unaelewa? Alafu sina baya. Sina baya, sina yani sio.
Sasa mimi je?
Mfumo,
Yaani Kobelo yule nimempa hadi penzi shoga yangu.
Hey.
Bado amekuja kunibebea kitivi changu mwenzangu. Shoga huyo nani wake huyo ambaye anajifanya yeye ndo kielele msemaji mkuu. Nakwambia hajanionea hata huruma. Kitivi changu mama.
oh.
Si ndio?
Baba, kwa nakutafuta kinyama kinyama, unajua hey. Yaani unajikuta nani?
Kwanza mimi nina uchungu naye huyu ndugu yangu, walichonifanyia mimi, kanibebea TV, kanibebea feni mpaka sabufa hawa. Na hamna hata huruma.
Yaani huyu kakubebea vitu vya ndani na haujaniambia dada jambazi.
Si mkataba?
Hata kama mkataba ndo msituhurumie.
Ah, sio nikuhurumie, mkataba si umejaza mwenyewe au nimejaza mimi?
Sheria gani uliokuwa nayo wewe?
Ya mkataba.
Mkataba upi? Wewe una mkataba?
Mkataba wa mkopo.
Toka lini mtu mfupi akawa na mkataba?
Yaani mimi tena nina utu gani? Yaani Aisha huyu ndo anajifanya yeye ndo bosi, yeye ndo yuko mbele, kanibebea TV, kanibebea feni mama. Mimi huyo.
Sheria ya mkataba.
Hata kama ndo hizo sheria za mikopo, huyo bosi wako mwenyewe kapoa. We nani uanze kunyegeleka nyegeleka kiasi hicho?
Sasa mimi si mfanya kazi.
Wewe ukoje wewe?
Ah, sasa mimi si ndo mfanya kazi pale, napewa maelekezo na bosi nitekeleze. Sasa
Yaani ina maana huyu kakuchukulia vitu ndani.
Huyu hapa.
hivi vitu vya kawaida.
Wewe mbona una kilanga wewe?
Ah, hivi vitu vya kawaida.
Wamenibakizia kitu.
Umemchukulia vitu subiri.
Sio nataka tupigane.
Wewe subiri. Simama kama wewe mwanaume kweli.
Yaani mimi
Ningekuharibu haribu hapa. Wewe kama sio anyo unakamata unafinya.
yaani na uchungu nao bado huyo Kobelo bosi wao.
Kama unalipia.
Subiri nitakuta.
Kobelo.
Sasa je? Nimekwambia mpaka penzi nimempa shoga yangu.
Kwa hiyo unataka tumpige na Kobelo?
Ndio Kobelo. Mimi mpaka penzi nimempa Kobelo na bado amenichukulia vitu vyangu na kunirudishia arudishi.
Kwa hiyo kwa kulala Kobelo hapo hajakupa hela.
Tuendage huko.
Nisubiri shoga yangu.
Mfumo mfumo wo, huo mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo, mfumo wo, huo mfumo wo, mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo mfumo wo, huo